Nikawa nahubiri Injili mahali pale Rwezera. Wakati huo ilikuwa ni mkutano wa Pasaka, lakini siku ya Pasaka yenyewe ya Jumapili kukatokea na mbina. Haleluya! Mbina hii ya Kisukuma. Wakati huo sisi tunaendelea na mkutano, eneo la kanisa lilikuwa na karibu na uwanja wa kijiji, na wakati huo nahubiri hapa Injili, alafu mbina inapigwa pale. Haleluya! Wakati huo sasa tunaendelea na Injili, na wao maspika yao wakayawasha kama ipasavyo, wakaanza kudunduliza kama ipasavyo. Nami nikasema kwamba Mungu, kama uishivyo, umetuleta hapa kuhubiri Injili, sio mbina. Ninatamka jambo kama uishivyo mbinguni na hapa duniani, fanya jambo kwenye mbina hiyo. Zile mbina zilikosa sauti, alafu za kwetu zikapenya, maana za kwao zilikuwa kenta nzima. Haleluya, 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 haleluya. Sikiza, huyu Yesu nayemhubiri katika viwanja hivi ya kwamba anaweza, anaokoa, anaponya waliougua, anahurumia ambao yamkini kuna wakati umefika sehemu ukakata tamaa, lakini huyu Yesu yeye ukimkubali anakutengeneza. Huyu Yesu ukimwamini, yeye yuko tayari kutengeneza na kusafisha. Akiingia huyu Yesu anasafisha kila aina ya uchafu. Sema amina, sema amina. Huyu Yesu akiingia ndani yako, kama kulikuwa na uchawi, uchawi unasepa kwao. Haleluya! Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Sikiliza, inawezekana bado Nungwe umepotelea kwenye uchawi, umepotelea kwa waganga, bado uko kwenye ukahaba. Rudi kwa Yesu, anakuita. Jioni ya leo ni siku yako, jioni ya leo ni siku yako inayokupasa umwamini Yesu. Sema amina, sema amina, sema amina.
Amen. Amen.
Mtu mmoja afungue kitabu cha Luka Mtakatifu 15:11. Fungua mahali pale. Niazime masikio yako kwa muda wa takriban nafikiri dakika 10. Nitakuwa nimemaliza kazi. Hizo 10 zitakuwa zimemsaka shetani vya kutosha.
Yesu, Yesu.
Karibu msomaji.
Amen. Bwana asifiwe. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Luka sura ya 15 mstari wa 11 inasema, akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Ndio. Akasema.
Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia."
Ndio.
Akawagawia vitu vyake.
Ndio.
Hata baada ya siku nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati.
Ndio. Ndio.
Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji.
Ndio.
Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe.
Ndio. Tulia kwanza msomaji. Hawa wanaotoka wanaenda wapi? Wamama naomba mtulie msikilize neno. Maana tukiwa na kazi mbili kwa ibada moja hatutafika. Ni injili isiyokuwa ya Msamaria, ni ya kupita hapa hapo. Haleluya.
Amen.
Tuendelee.
16 inaendelea kusema, akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu.
Ndio.
Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapo ninakufa kwa njaa.
Ndio. Alisema. Ndio. Ndio.
Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio.
Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana.
Ndio. Alimuona. Ndio. Aha. Ndio.
Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena.
Aha. Ndio.
Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni, mleteni ndama yule aliyenona mkamchinje, nasi tule na kufurahi, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa alikuwa amepotea naye ameonekana.
Ndio. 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 Aha. Aha. Ah. Ah. Ndiyo. Ndiyo.
Wakaanza kushangilia.
Amen.
Basi
Amen. Hallelujah.
Amen.
Sasa Biblia imezungumzia familia moja. Familia hii baba mmoja alikuwa na watoto wawili. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen.
Yule mdogo kabisa katika ile familia akaomba sehemu ya mali yake inayomwangukia. Baada ya kuomba ile mali, akizania mali ile akichukua itakuwa msaada kwenye maisha yake. Baada ya kuchukua ile mali, alipokabidhiwa na baba yake, haleluya, yule baba naye akaona kwamba kwa sababu ni haki yake, acha nimpatie huyu mtoto. Yule kijana baada ya kupokea ile pesa akafungasha mizigo yake akaondoka na nyumbani, akawa amehamia mtaa mwingine. Haleluya! Baada ya kuhamia mtaa mwingine akaenda, alipofika kule, Biblia imesema kwamba kwa sababu alikuwa navyo, alitumia kama jinsi alivyokuwa anajisikia, akatumia kwa anasa zote. Kama ni gesti alihudhuria zote, kama ni uasherati alifanya karibia wote, wanawake aliyowataka aliwachukua. Haleluya, haleluya, haleluya! Kwa sababu alikuwa na uwezo, zilikuwepo pesa zilikuwa zinamwamrisha kwamba azungumze hiki na kinakuwa. Yule kijana akaendelea kutapanya mali zake kwa anasa kubwa, lakini siku ilipofika akajikuta mkoba wake ule wa fedha, fedha zinaenda zinapungua, fedha zinaenda zinamwishia, hatimaye akabaki na mkoba ambao hauna chochote. Haleluya! Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Alipoishiwa zile pesa, wako marafiki ambao walikuwa naye pamoja, ambao walikuwa wanaenda baa, wanakaa pamoja, nasema mimi nipe tano, mimi nipe pia kreti moja, mara ngapi? Haleluya! Lakini alipoishiwa zile fedha, hata wale marafiki ambao walikuwa pamoja naye walimwacha. Wale wanawake ambao walikuwa wanamuita baby, honey, sweet, my carpet, wote wakamwacha. Haleluya, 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 haleluya. Kumbe kuna wakati mtu anapokuwa nacho ndipo wakati mwingine anapata heshima, lakini anapoishiwa heshima inakosekana. Ni kwa sababu hana Yesu. Huyu kijana baada ya kutafakari moyoni mwake, marafiki wamemtenga, maswiti wote wamemtenga, kila anapopita anaonekana kama vile anatembea ananuka. Akaona cha kumsaidia, nyumbani nimekosa, nikirudi nyumbani kuna makofi, kuna fimbo, sitapokelewa. Alichokifanya moyoni mwake, akashikamana na mtu mmoja analisha nguruwe. Haleluya! Akaomba kazi pale. Alipoomba kazi ya kwamba na mimi walau nipate angalau hata pesa ya kuweza kuniwezesha siku mbili tatu, ili kusudi maisha yangu yaendelee vizuri, ili shida zangu ninapohitaji nipate haja yangu. Akafanya ile kazi, lakini haikumpatia manufaa, maana alikuwa amezoea mashtabarwa. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Alikuwa amezoea akifungua ile sanduku anakutana mashtabarwa ya kutosha, lakini sasa ameenda kushikamana na kulisha nguruwe, analipwa labda senti, anaona inapelea. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Haikutosha pala, akashikamana mwingine, akaenda kufanya kazi kwenye mashamba. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Kwa kileo tunaziita kutwa ama day. Haleluya. Hebu jiulize, mtu ulikuwa na pesa alafu unaenda kufanya kutwa day, zitakusaidia nini? Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana. Yawezekana hujanielewa, lakini utanielewa tu. Twende taratibu. Baada ya kushikamana na yule mtu akafanya kazi za kutwa. Alipofanya zile kazi za day worker, nazo hazikumtosheleza mahitaji yake. Akaona ya kwamba aha, nini cha kufanya? Akawa anatamani na yale masalia ambayo wakati yeye yuko anatanua alikuwa anayaachia, akaanza kuyakumbuka sasa, aha, kumbe na haya yanaliwa. Haleluya, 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 haleluya.
Injili hawataki kuokoka, lakini kuna wakati injili wataiona ni ya thamani. Kuna wakati wachungaji watawatafuta wataonekana wa thamani. Leo wanaonekana kama wachungaji hawana akili. Haleluya, haleluya, haleluya! Wahubiri wanapohubiri injili wanaonekana kama vile wamekosa time. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Lakini kuna wakati ambao utawakumbuka unakuja. Heri leo karudi nyumbani mwa Bwana, maana uko uliko kuna mambo mabaya, uko uliko ni kwa wachawi, uko uliko natakiwa utoke. Yesu anakuita jioni ya leo ya kwamba ukija kwa Yesu, yeye anakutengeneza, yeye anakuwezesha, anakuwekea maisha yaliyo salama na ni mazuri. Sema amina.
Amen.
Yule kijana akakaa akatafakari, akaona nini nifanye, akakumbuka neno moja, narudi nyumbani. Mwambie jirani yako, narudi nyumbani, narudi nyumbani.
Narudi nyumbani. Narudi nyumbani.
Haleluya! Akakumbuka, lakini wakati anapokea lile begi ama ule urithi wake, hata baba yake hakumwaga yamkini. Alipopewa tu ile mali, yule kijana akaanza na kubeba nguo zake, yamkini hata alibeba tu begi la fedha, akaanza kukimbia na njia yake, yamkini hata wafamilia hawakumuona, maana walianza kumtafuta huyu kijana yuko wapi, maana ni miaka yapata kadha wa kadha tuko naye, wakahisi kwamba labda akashakufa. Haleluya, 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 haleluya. Akawaza neno moja ya kwamba nitarudi nyumbani kwa baba yangu nikaombe msamaha, maana nyumbani kwa baba yangu kuna asali, wanakula wanashiba. Haleluya, nitarudi nyumbani. Yule kijana akazingatia moyoni mwake, alipozingatia moyoni mwake akaishika njia, akaanza kwenda, akaanza kutembea, moja mbili tatu, akaishika njia, akaishika njia, akakata vijiji kwa vijiji, mtaa kwa mtaa. Baada ya kuendelea, alipoushika mtaa wa nyumbani kwao, yule baba naye kwa sababu alikuwa anamtafuta siku nyingi, alikuwa akiangaza huku na kule. Mara baada akaona jicho kwa mbali, akasema huyu sio John. Haleluya, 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 haleluya. Sema amina kama unabarikiwa na Bwana. Sema amina, sema amina, sema amina. Yule baba akasema huyu ndiye, huyu ndiye. Akakomaa baba, huyu ndiye, huyu ndiye. Haleluya. Yule kijana akaendelea, lakini akiwa amekaza moyo wake ya kwamba nitaenda kwa baba yangu nikaombe msamaha. Alipoenda kijana, yule baba wakati wanakaribiana, wanasogeleana, baba yake alijua kijana labda atafikia kwenye kipigo, badala yake akafikia kuuawiwa. Sema kuuawiwa. Haleluya, haleluya.
Amen.
Tamani mtu mmoja acheke kwa sababu amenuna tangu tumeanza. Haleluya, haleluya. Akamfanyia wow. Haleluya, Bwana asifiwe. Wasukuma wanasema Amina, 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 amina. Baada ya pale ndipo tunaona ile kijana akaanguka miguuni pa baba yake akasema, Baba nisamehe, nimekosa mbele zako, sistahili hata kuitwa mwanao. Haleluya, haleluya. Kumbe mtu anapokuwa ametenda dhambi, kuna wakati ambapo anatembea, lakini ni mtu ambaye hatastahili kuishi kwa watu. Haleluya, haleluya. Mtu anapokuwa ameasi, mtu anapokuwa amejichafua, ni kama mtu ambaye anakaa mahali hana makao. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Yule kijana baada ya kutambua makosa yake akatubu mbele za baba yake. Baba yake akasema, sasa naomba tumfanyie sherehe. Haleluya. Wakamletea vazi lililo zuri, na kwa sababu kichwa chake kilikuwa kimechakaa, wakamtengeneza nywele vizuri, akaoga vizuri, akawekewa na pete ya muhuri, akawekewa na mavazi mazuri, wakaanza kushangilia kwa shangwe. Haleluya! Maana yake kwamba wewe uliyepotelea kwa uchawi, ukiachana habari ya kuruka juu ya anga, ukija kwa Yesu Kristo anaitengeneza njia yako. Haleluya! Ukija kwa Yesu Kristo, yamkini hata usafiri wako ulionao hauna TBS, ili umejiamulia tu.
Mimi hawa watu wasiwapendi na huwa sitoki kuwasema. Haleluya, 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 haleluya. Sikiliza, yamkini hata usafiri unaopanda haujathibitishwa na viwango vya TBS, wewe unapaa tu popote unafikiri utatua. Ipo siku utaenda ukatue sehemu ambayo sio rafiki. Hapo ndipo utajua Yesu Kristo ndiye Bwana anayestahili kuabudiwa. Hapo ndipo utajua ya kwamba Mungu ndiye anayestahili kuabudiwa, wala sio ungo wako, wala sio susu zako, wala sio mizimu yako, wala sio misukuro ulionayo. Jioni ya leo njoo kwa Yesu. Ukiokoka Yesu akutengeneza. Wewe unayehangaishwa na wachawi, ukija kwa Yesu, ukirudi kwa Yesu, Yesu anakupa vazi iliyo safi ambalo ni vazi haliharibiki. Ukija kwa Yesu anakusafisha. Ukija kwa Yesu anakuvalisha mavazi ambaye yanang'ara ng'ara. Haleluya! Ukija kwa Yesu hakuna kuzeeka. Ndio maana kwa Yesu tulioko wote ni young. Hata kama wazee, kama mzee wangu hapa naona ameenda kidogo. Haleluya. Hata kama huyu unamwona akiwa ndani ya Yesu ni kijana, angelikuwa kule kwa mapoya, hey, Karamata, Kishimbe Karamata. Pastor, Mungu akubariki sana. Haleluya. Njia yote unamkuta ameitawala. Hey, na bishije. Hey, uonetaki. Bwana, njia yote ya kwake. Sikiliza, hiyo ni kwa sababu bado umepotelea huko. Jioni ya leo nakwambia toka uliko, njoo kwa Yesu, mwamini, hata kutengeneza, hata mazao yako utakapokuwa unavuna yatalindwa na Bwana, yatatulia vizuri, utapata kula na kushiba na familia yako. Sema amina, sema amina kubwa kwa Bwana, sema amina kubwa kwa Bwana, sema amina kubwa kwa Bwana, sema amina kubwa kwa Bwana. Haleluya. Unamkuta anatembea njia yote ni kama ni ya kwake. Halafu sasa mlevi akikutana tu na visiki anasema, wewe Jose, nipishe nipite mimi. Unioni kwani? Wakati ni kisiki ni kwa sababu bado amepotelea kwenye ulevi. Ukija kwa Yesu anakutoa, anakupa macho ya rohoni. Unapotembea unaona, hakuna kuona tena wakina Jose na wakina John. Unaanza kuona nuru ya Bwana ndani yako. Unaanza kutembea na utukufu wa Mungu. Ukija kwa Yesu Kristo hatakusafisha, hatakuwekea mambo yaliyo mazuri, hatakufanya ukae kwa starehe kama zote. Sema amina. Tulio ndani ya Yesu tunalindwa na utukufu wa Bwana popote pale tunapita. Wao wasiokuwa na Bwana wakitaka kwenda mpaka watazame njia, ziwaruhusu, zisipokaa vizuri anaahirisha kwenda kula nyama. Lakini sisi tulio na Bwana tukisema Yesu naenda, naenda kweli. Haleluya, haleluya. Hata kama utakapokuwa umekusudia mabaya juu yake hautafanikiwa, ni kwa sababu yule mtu anatembea na nguvu ya Mungu, analindwa na Bwana. Hata kama umemtegea vitu ataambiwa hapo usipasi, hakuna kupita hapo. Haleluya. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Nazungumza na wababa na vijana wa anga hili. Unakuta vijana Nungwe hii, kwa mfano sasa hivi tumeshaivisha mpunga, wengine ndo tunaelekea, wengine ndo hivyo. Unakuta sasa kashavuna madumu haya tu, lakini senta nzima ya kwake kijana kaweka na wallet huku mfukoni, kuna 5,000 tu au 1,000, alafu nyingine zote zilizotuna hamna hela, ni karatasi za kutosha. Halafu anaanza kuringa na wakina Joy, we Joy, siku hizi nimeshavuna, vipi nikubalie? Na wewe Joy usikubali, njoo kwa Yesu Kristo. Achana na huyo Joy sana kudanganya. Ipo siku utaenda jehanamu, lakini ukimwamini Yesu Kristo ukarudi kwa Yesu, hana kubadilisha, unakuwa safi binti. Haleluya. Unakuwa binti safi. Usitishwe binti, usizione suruali hizo. Akili za vijana hazieleweki, zitakusababisha uende jehanamu bure. Heri ukaokoka. Haleluya. Heri ukaokoka. Unakutana na kijana limevalia hapa chini, linatembea kama vile limejinyea muhumu. Haleluya. Naona sema eti huyu ndio mpenzi. Mpenzi gani wa hivi? Mpenzi anatembea kama vile amefungasha vitu fulani. Haleluya, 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 haleluya.
Watu wa Nungwe na Kayenze.
Amen, amen, amen.
Sasa hii tutaifanya vizuri siku nyingine. Tano kafu. Mwenyekiti unanielewa? Katibu. Ameshasema. Haleluya.
Amen.
Wewe umebaki tu ile kupitisha. Haleluya. Lakini katibu katangaza sasa. Sasa wewe umebaki kusema lini? Haleluya. Haleluya. Sikiliza. Binti, usitishwe na vijana. Suruali zetu unaziona hapa. Sawa? Unaona imegawanya. Yaani akili zenyewe zinaonekana za vijana zimegawanyika. Alafu ndio unadanganywa eti na pochi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Ukija kwa Yesu kuna vijana walio na neno la Mungu, waliotulia na Bwana. Haleluya. Sie vijana kwa Yesu. Unaona vijana kama wanaoruka wamevaa vizuri na suti. Nenda kule mitaani kama utaona wako hivyo. Utawakuta wako za hapa. Wameweka vitu hapa. Oya dingi niache. Siku hizi wamegeuza. Wanakaa msemo.
Familia.
Ya. Familia.
Familia.
Hiyo hiyo nilikuwa naitafuta. Haleluya. Siku hizi wakikuta mitaani kule unawasikia tu familia ni aje. Ni aje familia. Kwa sababu gani wanaitana vile? Ni familia moja ya kuvuta bangi, ni familia moja ya kukaba roba, ni familia moja inayofanya uasherati na uzinzi na ulevi.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen, amen.
Haleluya, haleluya. Binti, unatakiwa utulie ndani ya Yesu Kristo. Ukitulia kwa Yesu unajipatia kijana aliye handsome, ametulia, amekula mapozi, hana shida. Yaani ukienda pale, yani omba chochote. Nazungumza hapa ndo CA, si ndio hivyo? Tuko C, tuko Sikiliza, ukija kwa Yesu unampata aliye vizuri.
CA.
Haleluya, Mungu akubariki. Tena kama mkizidi kuja, nashukuru.
Amen, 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 amen.
Mungu akubariki. Sikiliza. Ukija kwa Yesu ukiwa umeokoka, hata wewe binti ya kwamba maisha yako yamkini ukijiangalia kwenye dressing table yako unajiona kama vile una makengeza. Sikiliza, ukija kwa Yesu yale makengeza yule kijana hata yaona. Sawa? Unanielewa?
Amen.
Kwa Yesu makengeza hayapo, yote yanafunikwa na utukufu kwa Bwana. Kama ni Jose atakuja kuchukua, najua tayari. Haleluya. Kwa sababu na Yesu
Amen, amen, amen. Ai, ai, ai. Yeah.
hata upati shida. Samahani kama kuna Jose.
Yupo.
Haleluya. Yaani atakuja hataona makengeza. Unavyotembea nakwambia kama vile unashoka nyuma, hakuna. Yote yatafunikwa, atakuona tu na pandera. Haleluya. Ni kwa sababu uko ndani ya nani? Ya Yesu Kristo. Ni kwa sababu ulikubali kurudi. Ni kwa sababu ulikubali kutulia na Yesu. Ukitulia na Yesu, binti, hautaporwa. Hautaenda ile msindikizo ile mayo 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 mayo. Hao ndio wanakuwa wasindikizaji wako. Mayo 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 mayo. Mayo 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 mayo. Waja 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 waja. Hao ndio watakuwa wanakusindikiza. Lakini ukiwa kwa Yesu Kristo, ipo siku watakuona unameremeta. Haleluya. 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 Nazungumza na watu wa kijiji hiki cha Nungwe. Wako mabinti wengi wameteseka, wako kwenye ukahaba, wanatembea kwenye magesti. Ile gesti ya pale juu inaitwaje?
Kapuge. Kapuge.
Kapuge.
Yes.
Kule kwetu kanisani kwangu kule kuna gesti moja inaitwa kwa Bonge. Wewe itaje tu ilivyo hivyo. Siku moja wananiambia watu kwamba kwa Bonge, nikasema aise, kwa hiyo wanaoenda pale ni wabonge au ni wembamba au wakoje? Sikiliza, yamkini uko binti wa eneo hili kwa sababu Una Yesu, bado hujataka kurudi kwa Yesu, wanachezea chuchu zako. Okoka. Ukiokoka hakuna wa kuchezea, hakuna wa kuchezea mwili wako ovyo ovyo. Ukimpa Yesu maisha yako, Yesu atatengeneza mwili wako, Yesu ataufunika mwili wako, utatembea kwa utukufu wa Bwana, utatembea ukiwa na Yesu. Haleluya, haleluya. Hata kama unapita mtaani hautasikia psi. Wewe haujawa psi, haujawa senene. Haleluya. Na ukimwona mtu anafanyiwa psi, anageuka, huyu ana pepo. Mwambie jirani yako, ukifanyiwa C alafu unageuka, una pepo. Mwambie.
Ukifanyiwa C alafu Una pepo.
Wewe mbona usemi? Sema hivi sasa, kwa sababu kumwambia imekuwa kazi. Sema hivi, nikifanyiwa C nina pepo.
Una pepo.
Nikigeuka.
Ukigeuka.
Jamani vijana tupo hai au
Amen,
Haleluya.
Amen.
Tunatamani mpaka hata saa 5 hiyo injili inakumutwa hapa, lakini acha nimalizie kwa namna hii.
Amina sana.
Haleluya. Sawa.
Amen.
Ninamalizia, naendelea hapa. Wako vijana mitaani humu wa kutosha, unamkuta humu kanyoa zote hazimo, huku hamna, hapa hamna, amebakiza tu hapa juu.
Ai, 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 ai.
Atakusapoti nini kwenye maisha yako we? Atakusapoti nini mtu wa Nungwe, kijana ambaye amebakiza tu hapa juu tu, ambapo hata wenyewe huko hatuwezi kumake sense ya aina yoyote, lakini ukija kwa Yesu anakubadilisha. Hakuna kuvaa modo, hakuna kuvaa modo kwa Yesu. Ukiwa Yesu, Yesu anakubadilisha. Sema amina. Ukiwa Yesu,
Ai, ai.
yaani ukiuna Yesu hakuna modo.
Amen.
Hao vijana wa kizazi cha Jay-Z tuna shida sana. Bwana asifiwe. Anaivaa vizuri lakini mpaka muite Jose.
Ai, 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 ai.
CA CA Mpaka muite nani?
Moto. Moto. Jose.
Wakati ulivaa mwenyewe na ulishona mwenyewe kwa kipimo wewe ulichokitaka.
Amen.
Kama mimi ni Jose namwambia pambana na hali yako. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Haya yote ni kwa sababu bado haujakubali kurudi kwa Yesu, lakini ukirudi kwa Yesu unatengenezwa, unafahamishwa namna ya kuvaa. Haleluya, namna ya kunyoa. Yesu anakuelekeza, maana kunakuwa na Roho Mtakatifu ndani yako. Wanawake mnaovaaga nguo za wadogo zenu muache, urudi kwa Yesu.
Amina.
Ni miongoni mwa watu mliopotelea dhambini. Bwana asifiwe. Unamkuta hapa akija kanisani anavaa nzuri, ila akirudi kule washoka mka tuburagiro sawa mkado. Yesu asifiwe sana, haleluya. Mungu hii ina neema sana. Tunachotakiwa tumpe Yesu maisha yetu. Kuna watu tunapoteza fursa kwa sababu ya kukosa huyu Yesu. Haleluya. Tunapoteza nafasi kazini ni kwa sababu hatuna Yesu, lakini ukiwa na Yesu, Yesu anakuheshimisha. Vijana wanne Babeli, Mungu akawainua. Mfalme akasema, nileteeni watu wenye busara, wazuri, wa sura, wenye hekima na maarifa. Kumbe unapokuwa umeokoka, wewe unafananishwa na mtu uliye mzuri. Sema amina.